Tigo tunaendelea kuwapongeza wateja wetu kwa jitihada walizozifanya kutimiza malengo yao ya mwaka huu katika kampeni yetu ya CHA WOTE, ambapo mpaka sasa tumeshapata washindi 2240 waliojishindia zawadi mbalimbali. Kila siku kuna washindi zaidi ya 320 wanaojishindia hadi shilingi milioni 1. Na leo studio kuna wawakilishi wamekuja kwa ajili ya kupokea hundi zao za pesa. Endelea kufanya miamala ya Tigo Pesa kama kutumia lipa kwa simu au kununua vifurushi kwa kutumia Tigo Pesa ili uwe mmoja wa washindi, kwani bado zawadi mbalimbali za kushinda. Tunatafuta washindi zaidi ya 26,000 katika siku zinazofuata.
Bani Mwamaka, mimi ni mfanyabiashara wa nazi, naishi Mkata. Sasa ilikuwa nimepigiwa simu juzi, nikasema, hii simu hii sio wajanja wajanja, kwa sababu wajanja ni wengi. Kwa sababu bwana umeshinda, umeshinda mshindi wa Tigo wa CHA WOTE, unaona utapata zawadi yako milioni 1, unaona, na wakanipa utaratibu ambao kupata hela zangu. Sasa kwa bahati nzuri vile ikaambatana na sikukuu ya Idi. Sasa nikawa nimealikwa huko Dar es Salaam, huko Ubungo kule Maziwa kwa kaka yangu. Kuja kula sikukuu na familia. Nikasema hapa hapa basi zoezi litakuwa jepesi. Nitaenda kuchukulia huko pesa zangu huko Dar es Salaam. Unaona, vanipa utaratibu, akasema hamna neno, hilo linawezekana tu. Unaona, basi nashukuru sana. Na mimi hiyo sijashangaa sana, japo nimeshangaa kwa sababu watumiaji wa Tigo ni wengi. Lakini sijashangaa sana kwa sababu mimi ni mtumiaji pia wa Tigo mzuri. Mimi nanunua kila siku karibia muda wa maongezi wa kupita Tigo Pesa. Kila siku nanunua. So siri, unaona. Na huduma nyingine nyingi kama kununua umeme kupitia Tigo Pesa. Azam mwenyewe pia, unaona, pia nayo, japo kidogo kijiji sio kijini sana. Azam nayo. Nalipia pia kwa muamala Tigo Pesa. Kwa nikaona kwa kufanya hivi, basi kumbe mimi sio ajabu kwa mshindi. Japokuwa watumiaji wa Tigo ni wengi, ila nikaona advantage ninayo. Nashukuru nimepata zawadi milioni 1 hii, na takapopata hii, takapoitia mkononi, basi mimi nitaendeleza biashara zangu, nusu nitoka na biashara zangu, afu nyingine nitafanya malengo yangu ya familia, sababu mimi na mke na watoto wawili. Japo kidogo naweza kuniona sura labda hapana, na familia inanitegemea na washaniona sasa, wamesikia mimi nimeshinda. Sasa hii lazima ifike, hii lazima ifike kwa watoto. Alafu tuipange mipango. Mipango sipangi peke yangu. Maana jamaa wamenifuata hapa kwa wingi, naona wanajua ba kidogo, itatoka nyingine hapa. Hapana bwana. Hii mtanisamehe. Hii inaenda yote kwenye familia yangu, kufanya maendeleo. Kaisamu huko nyumbani na Kali kiona nisubiria saizi wanangu hao. Basi mimi nashukuru Tigo, na nasema ambao wanafikiria mambo yao utani au ujanja ujanja, hakuna ujanja. Pesa hizi bwana zinatoka kweli, fanyeni miamala, na nimekubali kweli, hii kweli ni cha wote. Maana yake wote mnapata, haina ubaguzi.
Kwa jina naitwa Levina Byabato. Nashukuru Mungu nimeshinda CHA WOTE. Nilikuwa natumia na nunua lipa kwa namba na nunua kifurushi. Nilipigiwa simu nikawa nahisi labda wananitania au ni matapeli, lakini ni kweli nimeshinda milioni 1. Nashukuru Mungu. Hiyo pesa itanisaidia kufanya shughuli zangu za ujasiriamali. Nilipokuwa nimekwama itanikwamua. Na washauri ndugu zangu, ni kweli Tigo wanatoa zawadi. Asanteni.
Bwana, naitwa Mgolozi Baitani. Mimi ni mshindi wa milioni 1 wa kampeni ya CHA WOTE. Hii kweli ni ya CHA WOTE. Asanteni sana.
Majina naitwa Nela Mushi. Mimi ni mkazi wa Tabata, najishughulisha na biashara za cosmetics. Kwa uzoefu wangu sijaishinda chochote, lakini kupitia hii kampeni ya Tigo CHA WOTE nimebahatika kushinda milioni 1 kwa mara ya kwanza. Hivyo basi nawasihi muendelee kutumia Tigo kufanya miamala mbalimbali, kulipa kwa simu ili muweze kushinda kama mimi. Hakika hii ni CHA WOTE.